Kuna hii story imejitokeza pale Changamwe. Sijui kama mmeona wale majamaa wawili wanapigania ama wanagombania kuzika mwili ya mtoto wa 11 years boy. Tulia hapo, piga like kwa video nikikuchapia hii story. So kuna hii story imecome up pale Changamwe upande wa Mombasa. Kuna jamaa wawili ambao wanapigania kuzika mwili ya mtoto wa miaka 11. Yaani ni ma stepfathers. Sasa hii story iko very interested. Kwa sababu gani? Kuna huyu jamaa alioanga huyu msichana ama huyu mama 2 years. Na kuna huyu jamaa mwenye huyu mtoto amekufia kwa mikono yake, alioanga huyo mama 10 years. So imecome up huyu mtoto ghafla, walikuwa wameenda job, wamemwacha kwa nyumba, huyu mtoto akampata amekufa. Ni mtoto mkubwa, wamempata wakirudi nyumbani walipatanga huyu mtoto amekufa. So imekuja imetokea story, huyu jamaa mwenye alikuwa ameoananga na huyu msichana miaka, tuseme sasa miaka 12 zimepita, maana walioana miaka 2. Andika hapo ndio usipotee mahali. Sawa. Huyu mwenye alimuoanga 2 years ago saizi ni pastor. Na huyu mwenye amemuoa miaka 10 ambaye kijana huyu amekufia mikononi mwake ni nini? Wanaishi tu. So alikuwa ameenda job, ameacha huyu kijana, wakarudi wakampata amekufa. So story ya kukufa hapo bado iko kwa question mark. Polisi wanafanya investigation wajue kwa nini huyu kijana alikufa na hakukuwa amegonjeka mahali. So imecome up hii story wakati imefika mahali ya mazishi, familia ya kwa kina bibi, yani familia ya kina msichana inataka ule jamaa alikuwa ameoanga huyu msichana 2 years na wakaachana, ndo azike nani huyu mtoto. So ikaendapo wakafanya fanya hiyo kujivuruta vuruta, kugombana gombana, ikabidi hao watu waende kufanya nini? Kufanya DNA test. Na wakati walienda DNA test, wote wamebaki kwa shock. Kwa sababu afadhali huyu wa pili alikuwa ana realize na kujua mtoto hakukuwa wake kwa sababu alioanga huyu mama na mtoto, lakini yeye alikuwa na claim kwa sababu ame take care ya huyu kijana for 10 years, which is long than ule ambaye alizalisha huyu mama na akamwacha. So alikuwa na claim ye kuzika, ako na right ya as a father kwa sababu ya kutake care, which I don't know kama ako right ama ako wrong. Sawa sawa. Sasa turudi pale kwa DNA. Huyu mzazi huyu mwingine huyu wa kwanza mwenye alioananga 2 years ago ndo amepigwa na shock. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na claim anataka kuzika mtoto kwa sababu his biological son. Lakini kwenda kufanya DNA amestajabu ya Musa na huku akiona ya Firauni na Aroni, kwa sababu huyu mtoto amepatikana tena DNA si yake. Mnaniget? Amepatikana DNA si yake, DNA huyu mtoto si mtoto wake. Lakini bado jamaa aamini, anasema hey, maybe walitemba na nini na matokeo, which is not, si ati ni ukweli. So imefika mahali huyu jamaa ameswear na akasema, na ni mchungaji, kwamba mtu yoyote atakayezika huyo mtoto kinyume na sheria, maana yeye anataka, ameclaim kabisa anataka kuzika, atamchukulia hatua. Na kitu ambayo inashangaisha watu ni kwamba familia ya kina msichana pia inasupport huyu jamaa. Inasupport huyu jamaa mwenye amelea mtoto kwa sababu ya miaka 2 tu azike huyo mtoto. Ni kijana. Na utashindwa ni kwa nini? So iko hapa maneno, wacha nikuambie. Imekusemekana huyu jamaa mwenye ameoa huyu msichana ama huyu mama for 10 years hajawahi peleka mahari, ama ni ule jamaa unasikia hana kitu pesa nyingi ya enye alikuwa anapeanga familia kwa kina bibi. So ndo maana imepelekea mabibi wanataka huyu jamaa wa past azike nani huyu mtoto, kwa sababu huyu jamaa wa kwanza mwenye alimuoa miaka 2 saizi ni mchungaji na ni mtu ako na pesa anajiweza. So imeibua hisia kali, familia wamekataa katakata ya kwa kina bibi, wanasema lazima huyu mtoto azikwe na ule baba yake mwenye alioa mama yake for 2 years, either ni biological son wake ama si biological son, lakini anazikwa huko kwa sababu wanataka akizikwa huko ndo aclaim wapewe nini mahari, kwa sababu familia wanataka ati huyu mama aachane na huyu mzee mwenye amemuoa for 10 good years. Mambo iko hii dunia, mambo iko hii maneno. Kama hujapiga like, hebu piga like hapo hivyo tukisonga, na pia kama huja subscribe, subscribe hapa kwa BIGY TV YouTube channel, na kama hujashare the video, share the video ili ukuwe unapata notification mpya mpya hapa hivi nikiweka tu video mpya, si ndio? Na Kwa hiyo maneno, may God bless you na ushinde poa. God akulinde.